Nina imani utakubali kwamba usalama wa nchi na mahusiano mema miongoni mwa raia ni tunda la mahusiano mazuri kati ya vyama vya siasa, serikali na vyombo vyote vya dola. Siku za karibuni kumekuwa kuna mwendelezo wa matukio mengi yanayovunja usalama huo, yanayovunja amani na yanayojenga chuki miongoni mwa vyama vya siasa na kuharibu mtengamano wetu wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa nia ya kuua kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge mnadhimu wa kambi ya upinzani, limezua hofu kubwa sio tu kwa taifa ila katika bara zima la Afrika na jumuiya ya kimataifa. Na hakika taharuki hiyo imeharibu sana sura ya taifa, heshima tuliyokuwa nayo kama taifa, na hatujaona kama serikali inachukua hatua zozote kujaribu kufanya jambo hili lisiendelee kuharibu image yetu kama taifa. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka kwamba hapo nyuma vimetokea vifo vya kisiasa. Alifariki mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita, bunge na serikali tulilizungumza hapa, serikali ikasema inafanya uchunguzi, hadi leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Akapotea msaidizi wangu Ben Saanane, nikakuomba Waziri Mkuu uruhusu, serikali yako iruhusu uchunguzi wa kimataifa ili kutatua tatizo hili. Ukasema vyombo vyetu vya ndani vina uwezo, hadi leo hakuna lililopatikana. Tumeomba vile vile kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuchunguzwe na vyombo vya uchunguzi vya kimataifa vilivyo huru, visivyofungamana na upande wote. Bado serikali inaonekana ina kigugumizi katika jambo hili.
Matukio haya yako kwa ujumla wake nchini kwenye maeneo kadhaa kwa ngazi ya familia, lakini pia na maeneo mbalimbali ya mikusanyiko na watu pia wengine wako wenzetu ambao hawana nia njema nchini wanajitokeza katika kutenda matendo hayo. Na hata hili unalolisema la Mheshimiwa Tundu Lissu, sio Mheshimiwa Tundu Lissu pekee, ingawa hatupendi mambo kama yatokee, lakini pia tumepoteza Watanzania wengi. Hata tunakumbuka wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji tumepoteza watu wengi. Lakini pia hata siku za karibuni kamanda wetu wa Jeshi la Ulinzi nchini JWTZ naye alipigwa risasi pia. Kwa hiyo tuyazungumze haya kwa ujumla wake, na tunapoyazungumza haya kwa ujumla wake na kwa utamaduni ambao tumeujenga wa nchi hii katika kujilinda wenyewe na kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama, nataka nikuhakikishie kwamba vyombo vyetu vya dola vinaendelea kufanya uchunguzi wa haya, na uchunguzi huu hauwezi kuwa wa leo yani leo leo ukapata ufumbuzi, kwa sababu wanaotenda matendo haya wanaitumia mbinu nyingi za kujificha. Kwa na sisi lazima tutumie mbinu zetu za kutambua hao waliotenda matendo hayo katika kila eneo, ili pia baadaye tuweze kutoa taarifa ya jumla. Nataka niendelee kuhakikishia pia kwamba vyombo vya dola haviko kimya, vinaendelea. Nataka nikuhakikishie vile vile kwamba vyombo vya dola vyetu vinao uwezo wa kusimamia usalama ndani ya nchi. Ni swala la muda, ni wakati gani wanakamilisha taratibu na hatua gani zichukuliwe. Sasa hilo inategemea na waliotenda matukio na namna ambavyo wamejificha na namna ambavyo na sisi tunatumia njia mbalimbali za kuweza kuyapata haya na kuweza kujua na kutoa taarifa kwa Watanzania. Hakuna mtu yoyote aliyefurahishwa na tendo alilofanyiwa mbunge mwenzetu. Hakuna mtu yoyote anayefurahishwa na matukio yanayojitokeza huko, iwe ya mauaji au ya mashambulio au migongano inayoendelea kwenye jamii yetu. Lakini vyombo vya dola tumevipa jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia na mali zao kwa kiwango kinachotakiwa. Na pale ambako kunatokea tatizo, Vyombo vya dola vina majukumu ya kuhakikisha kwamba vinafanya uchunguzi na kuwakamata wale wote ambao wamehusika. Lakini mimi nimeeleza hapa kwamba wakati wote watenda makosa ni watu ambao wanafanya matendo yale wakiwa wameshajiandaa pia kuficha pia uovu wao, kukiuka, yani kuweza kujificha dhidi ya vyombo vya dola. Wanapojificha si kwamba vyombo vyetu vya dola havina uwezo wa kufanya kazi yake ya uchunguzi. Na mimi nimekwambia haya matukio yote haya, wanayo matukio mengi yamejitokeza katika kipindi kifupi. Tumeanza hayo kama nilivyoeleza, na wanapozungumza Kibiti, Rufiji na Mkuranga, sina maana ya kuficha au kulifanya jambo hili lisitambulike. Hapana. Tunachukua mwenendo wa matukio, tunachukua uwezo wa vyombo vyetu na namna wanavyofanya kazi ili kuhakikisha kwamba tunabaini matukio haya. Na ndio kwa sababu wakati wote Watanzania tumeendelea kuwaambia na kuhamasisha Watanzania kwamba ni lazima tushirikiane katika kulinda nchi yetu na kila mmoja ashiriki katika kutoa taarifa. Sisi tunakaribisha mtu yoyote anayejua kama kuna mwelekeo wa jambo hili atusaidie ili vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake kwa urahisi zaidi.